KKT.
Tunawasalimia wandugu katika jina la Yesu Kristo. Tunasalimia wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, watumishi wa Mungu dunia yote mzima. Tunawapenda tena magharibi ya leo.
Yes.
Tuko hapa tena njuu ya kufanya kazi ya Mungu, kusaidiana tena katika safari ya kwenda mbinguni. Amene.
Amen.
Jina yangu mimi naitwa Jacqueline Badibanga, mke wa Paster Emmanuel. Mnamuona hapa mtumishi wa Mungu eko pembeni yangu. Tuko hapa tena njuu ya kusaidiana katika neno la Mungu, katika maombi tena njuu ya safari ya kwenda mbinguni. Mbele tumkaribishe mtumishi wa Mungu ahubiri neno la Mungu. Tutaingia mu maombi kidogo, tutaomba, tujitayarishe njuu ya kupokea tena neno la Mungu kwa maisha yetu. Tunajua kabla ya wewe kutia mbeko mubudongo, unapasha kulima, kutengeneza budongo mzuri, njuu ile mbeko ikifike ipate fasi ya mzuri tena izae kutoka tena chini ya budongo ipendeze. Na njoo kwa maana tutaingia mu maombi kidogo, tumuombe Mungu mbele ya kusikia sauti ya Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu tena atatuhubiri neno la Mungu lipate nafasi tena mu maisha yetu. Amen.
Amen.
Tutamshukuru Mungu. Kama leo tuko naishi, hatuna ba special kupita wale wanakufa. Kama tuko naishi ni neema ya Mungu tu inatosha kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Tukiangalia hii magonjwa ilikuya dunia mzima inatenkesha, bamingi wanakufa, bengine ni bagonjwa hata hivi wanagonjwa.
Yes.
Kama wewe uko mzima leo, wewe hauna wa special, mie sina wa special, ni neema tu ya Mungu anatujalia.
Hallelujah.
Haina kusema wale wanagonjwa walimkosea Mungu, haina kusema bo walikufa. Ukiangalia mzuri, labda na sisi tuko wabaya hata kuwashinda, lakini neema ya Mungu tena inatujalia. Kwa hiyo basi huko utapenda kubeba kwa muda kidogo, tuingie katika hii maombi, tumshukuru Mungu, tumwambie bukubwa bwake kwa maisha yetu, tujitambue kwamba Mungu wetu ni mkubwa kwa maisha yetu, ndio maana tunaishi na leo. Amen.
Amen.
Tutaomba kidogo, tumshukuru Mungu, tutaingia maombi.
Bwana, tunasema asante Mungu wa neema, tunakuelevee katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mimi nakushukuru Bwana, mimi nasema asante kwa sababu matendo yako yatisha.
Mungu wa neema aliyeishi pahali pa kuinuka, Bwana wa miracle.
Wewe Mungu ni upande wetu, hakuna tena ule juu yetu, mfalme wa amani.
Inatupendeza siku ya leo tujikute lazima, tujikute napumua.
Tukiangalie Mungu, wengine wanafariki, wengine wanaitwa wagonjwa.
L'Eternel, tunaanza kukueleve kwa souffle de vie, tunakueleve Bwana kwa nguvu zako.
Tukiangalia Mungu, wengine beko mumamorge, wengine bashazikwa zamani.
Luse klaide klaide salide gle.
Mungu, neema yako tu inatosha kwa maisha yetu Masia.
Mungu wa miracle Yehova, tunakubariki Bwana kwa kutuchunga Bwana, tunakubariki Bwana kwa kuchunga majamaa yetu Bwana, tunakubariki Bwana kwa kuchunga watumishi yako Yehova Mungu aliweka vitu vyote Bwana, tunakuelezea Yehova katika jina la Yesu Kristo.
Kama tuko naishi Bwana, ni neema yako. Kama unalinda familia zetu ni neema yako. Kama unalinda watoto wetu ni neema yako. Unalinda Bwana taifa yako dunia mzima. Unatuepusha Bwana na magonjwa, unatuepusha Bwana na kifo.
Lose klare klaide saide.
Tunakushukuru tu kwa sababu hatuna na lingine tunaweza kukupatia.
Mungu wa neema, tunakuelezea juu ya vitu vyote.
Sifa na utukufu tu vikurudilie, sababu vinakustahili Mfalme.
Imoma kuku batu wanakimbia mavita imoma Bwana, bengine banaepuka mahopitalo.
Wewe ni Mungu wa maisha yetu, wewe ni Mungu wa kututetea Bwana.
Yehova Mungu wa kutuchunga, unatukabula kushima.
Uko na tukombania vita, vita inavyoonekana hata isivyoonekana.
Haiko asema tuko special, haiko asema sisi tunakupendeza Bwana, ni mapendo ya ajabu kwa maisha yetu ile unayoonyesha kwa maisha yetu Bwana.
Wewe ni upande wetu, hakuna ule juu yetu. Matendo yako yatisha, fadhili zako ni za milele.
Rebo shaide gle rebo shaide. Yehova, tunakueleze Bwana, asante Mungu wa neema, asante Bwana.
Uhimidiwe Mungu wa miujiza. Kuishi kwetu kila leo ni miujiza yako Bwana. Pokea sifa na utukufu.
Haleluya Bwana, tunakubariki Yehova katika jina la Yesu Kristo.
Hii wakati tutaenda kuomba tena, Mungu atusamee. Misemo ya kinywa chetu haifai machoni ya Mungu, kuwaza kwetu hakustahili machoni pa Mungu. Tutaomba huruma wa Mungu shuke kwa njia ya maisha yetu. Tutaita tena na damu ya Yesu yaanze kututakasa, yaanze kutusafisha na kutufanya kwa tena upya, ili maombi yetu ipate nafasi machoni pa Mungu. Tutaomba tena kwa jina la Yesu.
Bwana wa neema, Mungu wa vya kweli, Biblia inasema cherchez la sanctification sans laquelle personne ne verra la gloire de Dieu.
Baba, ninashuka na kunyenyekea chini ya msalaba wako tena magharibi ya leo. Ninahitaji huruma wako juu ya maisha yangu, mimi mtu mbaya Bwana.
Acha Bwana kutuhurumie tena Bwana, tuko kumsalaba wako Yehova, tuko chini ya msalaba wako Bwana, tuta tunakuwa na kuteremshia, tuta tunakuwa nafata mapenzi yako.
Kuwaza kwangu Yesu sistahili machoni pako, kusema kwangu Mungu na kutembea kwangu sifai Mungu. Ninahitaji huruma wako tena juu ya maisha yangu, ninahitaji kibali chako tena juu ya maisha yangu.
Ichika utusamee Bwana, tunakuya mbele ya uso wako, samehe taifa yako, samehe kanisa yako Yehova, au nom puissant de Jésus, samehe Bwana.
Itika Bwana kutufanya kwa tena upya, itika Bwana kutufanya kwa tena upya, ili tukubaliwe na wewe Masia, ili tupate tena kibali machoni pako.
Luklare paide, acha buluma bwako bumwangike kutaifa yako, acha buluma bwako bumwangike kwa
Damu yako Bwana itutakase, takasa maisha yangu, takasa familia yangu, Takasa huyu baba, takasa huyu mama, takasa taifa yako Bwana, kubali tena Bwana kutufanya kwa upya, ni katika jina la Yesu Kristo.
Acha bwema bwako bukatimwanyie kwa batumishi yako. Le sang de Jésus itutakase, damu yako Bwana itakase maisha yetu. Haleluya! Ichika kuturumia Yehova.
Ni wakati tutaita presence ya Mungu fashi huko, ita presence ya Mungu ikaleko ku maisha yako, ita presence ya Mungu ikaleko mundoa yako, ita presence ya Mungu ikaleko mufamilia yako, ita presence ya Mungu ikaleko muinchi yako.
Lora bashanda lora bashanda lera klaide
Fasi huko kona ita presence ya Mungu yanze kutawala tena ku maisha yako.
loro boshekle klaide lora bashanda lora boshei de ble.
Tutaomba kwa jina la Yesu. Baba, tunahitaji uwezo wako Bwana, tunahitaji utawala wako ndani ya nchi zetu Baba, ndani ya taifa yako Mfalme, ndani ya maisha yangu Mungu, ninahitaji tena uwezo wako, ninahitaji tena utawala wako Bwana.
Bwana wa neema, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa miracle, l'esprit de sagesse au milieu de nous, l'esprit de connaissance au milieu de nous, l'esprit de crainte de Dieu au milieu de nous. Laisse que ton esprit puisse nous connecter à la révélation.
Shuka uchukue nafasi ndani ya nchi yetu Bwana, tawala ndani ya taifa yako Mungu, onekana.
Laisse que ton esprit puisse nous enseigner ta volonté. Laisse que ton esprit puisse nous amener dans la profondeur de la connaissance.
Tunahitaji uwezo wako, peke yetu bila wewe hatutaweza kitu. Dunia inatikisika na mbingu Masia.
Mungu wa neema, la reboshakla nous voulons l'esprit de sagesse.
Tunahitaji uwezo wako, tunahitaji utawala wako.
La Bible déclare, l'esprit du Seigneur est sur moi.
Shuka Bwana, utawale ndani ya taifa yako, ndani ya watumishi wako, ndani ya kanisa lako Bwana, tunakuhitaji tena.
Il m'a oint pour proclamer la liberté. Il m'a oint pour guérir ceux qui ont le cœur brisé. C'est pour cela, Éternel, nous demandons ton esprit.
Shuka utawale, mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo.
Acha roho yako tutawale, itawale watoto yako, itawale kanisa yako katika jina la Yesu Kristo.
Tutaenda kuangusha nguvu ya giza ile shakutawala tena juu ya kutengesha taifa ya Mungu.
La rabasha Yehova, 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 Yehova.
Uwezo ya giza shakushimama juu ya kutengesha watoto ya Mungu. Uwezo ya giza shakushimama juu ya kutengesha kanisa.
Yes.
Tuko nenda kuangusha plan yote ya shetani mjina la Yesu Kristo.
Lora bashaka lera blaide katika jina la Yesu.
Kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu tunaangusha uwezo na matawala ya giza yote.
Bwana wa kweli, Mungu wa miujiza, tunaweza kuangusha Bwana uwezo yote ya giza.
Bwana, nasimama na kutengesha dunia yote, nasimama na kutengesha kanisa lako yote, nasimama na kutengesha watoto wako yote, nasimama na kuvuruga nchi zetu katika jina la Yesu Kristo.
Dieu nous a donné le pouvoir, ile pouvoir ulitukabulia Bwana, tunaanza kuangusha Bwana pouvoir yote ya giza ile kunaleta boga watoto yako, pouvoir ya giza ile kunaleta bila kitu inaangusha kanisa yako, pouvoir ya giza ile kunashimamia watoto yako, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus.
Nguvu yote ya kupotesha taifa yako tuko naangusha kwa jina la Yesu. Nguvu yote ya giza Bwana haina na uwezo mtaifa yako, haina na uwezo mkanisa lako, haina na uwezo juu ya maisha zetu, kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Yehova, puissance yote ile ikonfese jina lako Yehova, Bwana wa miracle, tunaangusha Bwana, tunaangusha Bwana uwezo yote Bwana ila ikonfese jina lako, tunaikalisha chini au nom puissant de Jésus.
Tunakushukuru Mungu mwaminifu katika jina la Yesu, kwa sababu uwezo ni wako Masia. Hii wakati tutamwambia Mungu tunapenda kusikia kusema kwake.
Asante Yehova. Yes.
Kupitia kusema kwa Mungu dunia na mbingu vikaumbwa.
Yes.
Tukiangalia neno la Mungu linasema neno tu alikuwa anasema iliumba bila vikukue vinakuwa.
Amen.
Umwambie kwa Mungu asema magharibi ya leo, kupitia neno lako ambalo utalisemezea kupitia mtumishi wako, vitu vya sasa vifanyike kwa maisha yangu. Juu kusema kwa Mungu ndio kulifanya vitu vya sasa vinakuwa vitu tuko naona.
Hallelujah, hallelujah. Yes.
Tuko namwambia Mungu sauti yake magharibi ya leo ifanye kwa kitu cha sasa kwa maisha yetu, ifanye kwa kitu kipya cha kushangaisha tena maisha yetu.
Hallelujah. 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 Yes.
Tutaomba Mungu na kuacha tena hii wakati mikono ya Mungu.
Bwana l'Éternel, le Dieu des armées, nous voulons écouter ta parole, Bwana wa neema.
Mfalme wa amani, Mungu wa neema, Mungu wa miujiza, neno lako Bwana liko na uwezo ya kuumba bila vikukuweko vinakuwako Masia.
Acha tushikie sauti yako Bwana, paske sauti yako ndio iliumba vitu vyote. Biblia inasema il a envoyé la parole, na parole iliponya, parole ilileta solution.
Tunaacha hii wakati ya kusikia neno lako tena mumikono yako Bwana.
Acha hii parole Bwana ianze kutubariki.
Acha neno lako ipate nafasi ndani ya maisha ya watoto wako, ipate nafasi ndani ya maisha yangu, ipate nafasi Mungu kwa maisha yetu, iumbe kwa vitu vya sasa tena kwa maisha yetu.
Acha Bwana hii parole Bwana ianze kutufundisha boka bwako. Acha hii parole Bwana itusaidie katika jina la Yesu Kristo. Acha hii parole Bwana itaanguka magharibi ya leo, inisaidie Bwana, inisaidie Bwana, unifundishe Bwana katika jina la Yesu.
Neno yako Bwana iokoe tena taifa yako, neno yako Bwana itufariji, neno yako Bwana itujenge tena upya katika jina la Yesu Kristo,
Acha wote atashikie Bwana apate kupata Bwana kia upande wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu, amen.
Amen. Yes.
Hii wakati tunamkaribisha mtumishi wa Mungu pale huko utaikala mupozisio ya mzuri njuu ya kupokea kile Mungu anapenda tena kusema njuu ya maisha yetu.
Yes.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kabisa vraiment, tunabariki tena Mama Jackie kwa hii prière hii inaweza tena kutusaidia na kutuconnecter tena mu présence ya Mungu. Mungu azidi kumubariki tena na kumuongezea tena na kumuongezea tena puissance.
Amen. Amen.
En tout cas tunamipenda tena sana, nous vous aimons tena. Siku ya leo tunapenda tena kuongea kwa kidogo tena wakati kidogo ile Mungu anaweza kutukabulia. Taomba pale wiko ukuwe yako pamoja na mie tena katika roho inaweza kukusaidia, parce que parole ya Mungu haiwezi kuwa tu hivi bure, hapana. Kama inakuya inachaka maeffet. La parole de Dieu inachaka effet mu maisha ya batoto ya Mungu. Bien aimé, Mungu anapenda kusema tena kumoyo wako, peut-être mu wakati mwa ile haiko ya bien, peut-être mu wakati mwa ile iku au ya comprendre qu'est-ce qui se passe, mais mimi najua sema à travers parole ya magharibi ya leo, à travers kiloko Mungu anaweza kutukabulia tena, inaweza kukusaidia fashi wiko, parce que parole ya Mungu inapenetraka, inaingiaka fashi hata kubibambashi. Un jour Mungu anabambia tu batoto wa Israeli asema vous allez seulement tourner cette fois, Jericho itaanguka. Bien-aimé, Jericho inashikia makelele, bibambashi binashikia makelele. Donc parole ya Mungu haina na limite, kama inakuya fashi wiko itakusaidia, hata kupeia wapi ikunenda itakusaidia. Tapenda ujiconnecte tuko mu Matthieu chapitre 14. Matthieu chapitre 14 tutaanza pa 22 kushuka. Tutaanza pa 22 kushuka, tutashimama tutafika hata ku 29 juu upate kuelewa mzuri parole ya Mungu. Matthieu chapitre 14 22 tunaanza. Biblia inasema: aussitôt après, il obligea les disciples à monter dans la barque et passer avant lui dans l'autre côté pendant qu'il renverrait la foule. Quand il leur renvoyait, il monta sur la montagne pour prier et à l'écart, et comme le soir était venu, il était là seul. La barque déjà au milieu de la mer était battue par les flots car le vent était contraire. À la quatrième veille de la nuit, Jésus alla vers eux, marchant sur la mer, car les disciples le virent marcher sur la mer, ils furent troublés et diront, c'est un fantôme. Et dans leur frayeur, ils poussèrent des cris. Ils poussaient des cris. Jésus leur dit aussitôt, rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur. Pierre lui répondit, Seigneur, si c'est toi, ordonne que j'aille vers toi sur les eaux. Et il dit, viens Pierre. Il dit, viens. Et Pierre sortit de la barque et marcha sur les eaux pour aller vers Jésus. Pour aller vers Jésus. Mais voyant que le vent était fort, et il eut peur. Et comme il commençait à enfoncer, il s'écria, Seigneur, sauve-moi. Aussitôt Jésus attendit la main, le saisir et lui dit, homme de peu de foi, pourquoi as-tu doute? Amen. Mungu atubariki sana. Ninapenda, najua ni historia moja unaifahamia mzuri. Historia ile Biblia inasema Pierre alitembeaga kwa maji. Ni historia tunaifahamia mzuri kabisa na batumishi banene basha kutubiri deja kuweye na mie itapata na ni rappel, mais tutapenda kusema kwa kishina kidogo ile inaweza kutusaidia kusema être différent des autres dans ta génération. Amen.
Amen.
Être différent des autres. C'est-à-dire unaweza kujikuta mu groupe ya bantu, apprendre ya kuona différent, apprendre ya kuona façon ya kuona kwako kuachana na kuona kwa bantu wengine.
Amen.
Cela veut dire quoi? Bantu banaweza kuona limite, wewe unaona hapana limite. Donc kuona kwako kunapasha kuachana na kwa watu wengine.
Amen.
Bien aimé, hawezi kuwa tu mtu ya kuingia mfuru kama watu wanasema no, wala wao wanasema no. Tu dois apprendre de Dieu ya kuparler différent.
Amen.
Tu dois apprendre ya kusema kwako unapaswa kuachana kwa watu wengine. Unapaswa kuwa na opinion yako ile inachana na watu wengine, na ile opinion yako inakukabla assurance que mon opinion est très fort. Amen, amen.
Amen.
Bien aimé, nitapenda kuparler juu ya histoire ya mtu mmoja parmi bantu. Histoire ya mtu mmoja parmi bantu. Donc tu dois avoir ton histoire. Tu dois avoir ton histoire personnelle. Tu dois avoir l'histoire des autres ne peut pas être ton histoire. Si Quelqu'un a échoué. Kama huku na mtu anashindwa kwa maisha, toi hauta hawezi kushindwa.
Amen.
Bien aimé, kushindwa kwa bado hawezi kwa kushindwa kwako.
Yes.
Tu dois avoir ton histoire personnelle et tu dois avoir la confiance en soi.
Amen.
Unapaswa kuwa na confiance personnelle fashi wiko. Bien aimé, notre Dieu, huyu Mungu tuko naye ni Mungu wa miracle, ni Mungu wa vya kweli. Ni Mungu anafanyaka machanisho kwa batoto yake. Bien aimé, nitakupale juu ya histoire. Hii histoire inaweza kukusaidia. Biblia inasema nini? Jésus était quelque part. Yesu alikuwa fashi moya. Biblia inasema ile fashi ilikuwa ni desert. Yesu alikuwa na ubiri. Wakati alikuwa na ubiri, wakati lorsqu'il prêchait, la Bible déclare il y avait des miracles, il y avait des guérisons, il y avait des miracles exceptionnels, comme j'ai toujours dit. Il y avait le miracle ilikuwa nafanyika, bagonjwa walikuwa beko napona, vitu vilikuwa nafanyika pale Yesu alikuya. Donc là où Jésus est, il y a des choses spéciales. Là où il y a Jésus, il y a des choses ile inatroublaka dunia kufanyika. Fashi pale Yesu alikuya, palikuwa miracle, palikuwa vitu vya kuachana vilikuwa napitika ile fashi.
Amen. Amen.
Bien aimé, kama kuna Yesu, bien aimé, hata watu bakucheke leo, kesho batakucheka parce que Jésus il est là.
Glory. Amen.
Ashikwake ashikariki wa mwisho. Mimi nasema ashikariki wa mwisho parce que kama na opérer, utaanza kuonekana sasa ulikuwa mbele avant, utaonekana sasa wewe ujue balianzaka na wewe parce que Yesu Kristo ashikariki na retard.
Yes. Yes. Yes.
C'est pour ça que confiance na huyu Yesu.
Amen. Amen.
J'aimerais na wewe kwa confiance na huyu Yesu kwa maisha yako. Hata watu wakucheke, je vais te dire tout simplement avoir la confiance avec Jésus.
Yes.
Parce que Jésus-Christ, il est Dieu. Ni Mungu kama anasema asiwekeke kwa masomo yake bila kufanya matendo.
Amen. Glory.
Amen, amen.
Amen.
Shikia nikwambie, asema Yesu miracle alikuwa anafanyika, miujiza alikuwa anafanyika. Mais qu'est-ce qui s'est passé encore? Asema bushiku bunaanza kuya. Amen.
Amen.
Bien aimé, bushiku bunaanza kuya. Kutembea na Yesu, kutembea na Mungu, sereva hawezi kusema, haiwezi kuampeshe bushiku kwa maisha yako.
Yes. Amen.
Sema kwa amen ya bien.
Amen.
Kutembea na Yesu, kuya na Yesu fashi wiko, aiampesheke matrouble inaweza kwa maisha yako. Et d'ailleurs, si tu as Jésus, c'est là où tu vas avoir beaucoup de problèmes. Et pourquoi? Pourquoi bushiku abukongope Yesu? Bushiku bunasymbolize vitu vya mingi. Biblia inasema les ténèbres ne régneront pas toujours. Bushiku ilikuwa ni ténèbres na kuya pale palikuwa Yesu. Malgré il y avait le miracle. Maria, vous savez, le ténèbre, Bible inasema Dieu, il a créé tout. C'est Dieu qui a créé la lumière, c'est Dieu qui a créé le ténèbre.
Amen.
Mais là où il y avait Jésus, les ténèbres est venu, la nuit vient. Pourquoi la bushiku bunakuya? Et puis la nuit vient avec quel objectif? L'objectif de séparer. Bien aimé, il y a des problèmes qui peuvent arriver dans ta vie, c'est tout simplement pour te séparer avec Dieu.
Amen.
C'est tout simplement ikuséparer na mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. C'est tout simplement ikuachanishe na Mungu. Takwambia sema, même si uko unapita mu situation iko compliquée mu life yako, bien aimé, bakia fashi wiko, bakia confiance na Yesu.
Amen.
Yesu Kristo eko na solution kwa ile fashi.
Amen.
Asema bushiku bunakuya. Maintenant bushiku bunakuya, buna faire que ba disciple bamwambie Yesu, asema bushiku bunakuya, tu dois faire que hawa bantu barudie kwa mafashi yako. Amen.
Amen.
Il faut arudie. Niko na kuexpliquer kule pour que comprendre bien. Na pale kama kusema histoire déjà tunaisha tunamaliza. Amen.
Amen.
Asema Yesu anamwambia badisciple basema turudishe bantu parce que bushiku bunakuya. Déjà bushiku mnatafuta kuharibisha ambiance ile ilikuwa na Yesu na bantu. Problème inaweza kuya juu ya yarabishe ambiance ile kuna Mungu. Bien aimé, je vais te dire que we continue mon ambiance parce que Jésus va continuer cette ambiance là.
Yes. Glory.
Asema Yesu akamwambia Mungu na nini? Parce que ilikuwa shikwa désert bakula vyakula. Mais ba disciple balikuwa na vyakula. Na vile vyakula baliangalia sema vyakula ni vyetu tu vinatuendelea. Bien aimé, il ne faut pas voir hapana kwanza kuona limite mu problème tunakuwa navyo. Il ne faut pas voir hapana kuwa na malimite.
Amen.
Mungu wetu anaonaka au-delà.
Amen.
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 Yote uko nayo hata unazo kiloko ujicontente parce que c'est là où Dieu va faire quelque chose.
Amen.
Asema wanamwambia tuna mikate tuna samaki.
Tuko tuna mikate 5 na samaki tu hii mbili. Yesu asema munikaburie. Amen.
Amen.
Yesu anakaburia, Yesu anaombea, anawakaburia, wanaanza kudistribuer. Wakati wanadistribuer, wanaconstate les choses, vitu vinachange, vitu vinakuwa mingi. Donc Jésus Christ ana continuer ile ambiance. Amen.
Amen.
Kama watu wataka kuarrêter ambiance kuna Yesu, abata arrêter parce que Jésus Christ doit continuer cela.
Yes.
Jésus Christ ata continuer ile ambiance ile.
Amen. Glory.
Ase après banakula banashiba, maintenant Yesu anabambia, maintenant vous allez aller, vous allez traverser, mutenda ngambo ya bahari. Moi je vais vous suivre après. Amen.
Amen.
Kukuma wakati ile uko na Yesu, uko na Mungu kwa maisha yako, na unaconstate sa una naye. Amen. Kwa wakati unaweza kuwa unatembea hata mu présence ya Mungu, unasentir vraiment quelque chose, unasentir c'est comme si Dieu n'est plus avec toi. Bien, takuassurer que Mungu uko pale. Kama unasentir que Mungu ana pale, c'est-à-dire c'est ta responsabilité. Je vais nitakuonyesha bien. Utaelewa. Yesu anamwambia maintenant vous allez traverser. Ba disciples banaenda, Jésus-Christ resta pour prier, anapanda kumulima. Asema bushiku kunakuya tena. Vous avez compris que wakati balikana ba disciples, il y avait la nuit. La nuit kama inakuya, nilikwambia sema kama mshiku kunakuya, ça vient tout simplement de donner des désordres par fashi wiko, parce que la nuit ina symbolisé bushiku. Ni unasema hapa, nasema ni ma problème, ni ma obstacle, ni vitu vile viku vya giza, vitu vile binakuya kutosha kwa macho ya Mungu, njo bina symboliser bushiku, njo mu conception takuya. Asema la nuit pale Yesu alibacha batamuke, bushiku bunakuya. Bien aimé, unaweza kutembea na Mungu, hawezi kuempêcher bushiku. Kama bushiku banakuya, Dieu veut voir ce qu'il t'a enseigné. Parce que la Bible dit, nous sommes des petits dieux. Dieu nous a créés dans notre image. Notre Dieu, il est le Dieu, il est le Père responsable.
Amen.
S'il te donne, s'il t'a créé, atapenda wazi comparer vile yeye anaoperaka.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu. Anapendaka kama anaumba na wewe mtoto yake uko unafanya nini unaumba. C'est pour cela moi Emmanuel Mishodie Mkongo.
Amen.
Mimi najua sema mon Dieu a créé, je dois créer.
Amen.
Il y a des problèmes, je dois amener solution parce que Mungu wetu anataka solution. Kama shetani anatuangalia, kama mademo wanatuangalia sema aba ni image ya Mungu, aba ni watoto ya Mungu. Siwezi kuwachofia karibu parce que ni ba Mungu bale.
Amen.
Aba mademo haiwezi kutuchofia papa. Bademo haiwezi kukuempêcher mwa projet yako parce que uko mtoto wa Mungu, unamreprésenter Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Kama bushiku bunakuya, c'est-à-dire il y a quelque chose que Mungu anapenda opérer. Amen. Vous avez compris que un jour Jésus-Christ alikuwa pamai, kunalamuka tena mpepo, mais Jésus cette fois-là alikuwa pamai.
Amen.
Et c'est lui qui a donné solution. Parce que bapita wanatafuta ba disciples wanatafuta banyamashishe pepo haikuikale. Mais wakati wanamlamusha analamuka. Anasimamisha pepo inamshikia. Na ile siku Yesu alikuwa aliwacha wao wenyewe waende. Yeye anabakia kumlima. Eko naomba busha kuna kuya. Anashuka sasa, anaanza kwenda, anafika pamai, babateau déjà isha kuingia pamai, basi anaendelea kwenda. Mais là où il y avait le vent, pepo inalamuka tena. Bushiku, bushiku. Amen.
Amen.
Bushiku, il y a des choses qui se passent bushiku. Il y a beaucoup de choses. Bien aimé, même des sorciers. Vous savez, nous aux États-Unis, je suis habitué de travailler pendant la nuit. Depuis mimi nilikuwa kwa Amerika tumika bushiku. Kama inatoka bushiku, niko naenda mkashi. Il y a des choses qui se passent. Bien aimé, quand macho ya kiroho, tu peux voir ce qui se passe ici. Unaweza kuona vitu vinapitika bushiku. Mimi naona bushiku, il y a beaucoup de choses qui se passent. Les impudiques qui fait la nuit. Batu ba mingi mwa bushiku wanafanya kama bêtise. Ni bushiku mnapitika vitu vya mingi. Asema bushiku mnakuya. Pepo nalamuka fashi palikuwa pa bateau, pepo nalamuka. Maintenant cette fois-là Jésus-Christ bateau ikukuya pe kupanda. Maintenant zotemba pa mai. Amen.
Amen.
Donc Jésus a vu l'eau, c'est l'eau. Macho kwa macho yake ni mai. Mais asione za badisciple. Anaona autrement. Bien aimé, tukuna kama kuna Mungu devant situation, utaiona mufaçon ingine. Mungu atakufaire voir surnaturel. Mungu atakufa parce que nous vivons naturellement surnaturel. Kama vitu vinatukuya compliqué, lorsque tunaingia mu surnaturel, nous avons des solutions. Surnaturel ile mai ilikuwa ni béton. Surnaturel ile mai ilikuwa ni njia. Surnaturel ile mai haikuwa ni existe kwa macho ya Yesu.
Amen.
Mais leo Yesu anaweza kutembea. Sasa vile uko unaona autrement. Sasa vile wewe uone saa Yesu, unaweza kuona vile vitu inakuwa ni Grigri inakuwa ni vitu mwa auelewe, paske auone saa Yesu takupika takusukuma ke kuona kwako uone saa Yesu, kuona kwako usione saa watu wengine.
Amen.
Voir autrement, c'est voir kwa na macho ya mbingu, kwa na macho ya kiroho, pour que uanze kuona vitu vyenye kuachana. Sema kwa ameni ya bien.
Amen.
Asa Yesu anatembea pa mai. Yesu anatembea pa mai, anaanza kwenda, anaanza kwenda, anafika bo badisiple wanaona mtu anatembea pa mai. Badisiple wanaanza kuambia ule, banakuwa na boka, basi mtu gani anatembea pa mai? Huyu ni fantôme. Donc mwile boka mbele balikuwa nayo, mwile boka balikuwa nayo ya mpepo, na boka mwingine bunaongezeka kwa ule anatembea pa mai. Ase huyu ni fantôme. Ah, Yesu sasa mwile boka, mwile problème, Yesu anaanza kumwambia non, c'est moi Jésus. Bien aimé, muma trouble yote na kwa maisha yako yale langage de Dieu.
Amen.
Problème yote na kwa maisha yako Mungu anasema. Il suffit de attirer attention, uangalie mwile problème, tu vas voir ma signe ya kuonyesha c'est Dieu qui a permis ça.
Amen.
C'est pour cela je bénis watumishi ya Mungu wale wanatusaidia shi. Il nous a enseigné lorsque nous avons des problèmes, atukaleke na boka, shikaleke na tetemeka, ne poser. Vous pouvez parler, mnaweza kuwa 100 personnes, mna parler langage moja. Mais mimi tabakia na confiance tu ya langage moja ile mimi nashikia kwa Mungu. C'est fini pour moi. Vous pouvez parler, mnaweza kufanya ma démonstration pour me montrer. Mais j'ai confiance avec les kushikia. Na bakiaka poser.
Amen.
Et au fur et à mesure mitaona, mimi naona vitu vinaanza kufanyika. Donc mimi naona autrement. Batumishi wale wakutusaidia Mungu abibariki sana. Bien aimé, asema pita parmi bale bantu, pita ndio anasema pita bado kuna boka, bado anasema fantôme, mais pita mubale bantu anaona autrement na Yesu. Ah, c'est comme si cet homme il est en train de parler qu'il est Jésus. Alors je vais créer conversation entre moi et lui. Je vais nita créer conversation. Peter anaanza kuongea na Yesu malgré mwile ma fantôme. Make huyu anasema fantôme. Oh, huyu banaanza kupanga Yesu anasema non non, c'est moi Jésus. Peter c'est si c'est toi. Maintenant Peter ndio anaongea na Yesu. Si c'est toi. Amen.
Amen.
Bien aimé, bien aimé, s'il y a des problèmes inakuwa maisha, tu dois avoir, unapaswa kuwa na signe ili una reconnaître que ni Mungu.
Amen.
Na kama kuna signe una reconnaître sema ça c'est Dieu, hautakuwa na kuhangaika, hautakuwa na kushutuka. Kuku bengine problème inampataka hivi, anaanza kujiuliza, est-ce que Mungu anaweza kupermettre vya hivi? Est-ce que Mungu anaweza kuwa na, est-ce que Mungu Dieu peut faire ça? Est-ce que Dieu peut faire ça? Bien aimé, Dieu anaweza kuwa problème inakuya iko mune ndani ya problème. Sasa ukikimbia unamkimbia ni yeye.
Amen.
Hapana kwa, il ne faut pas avoir l'habitude ya kukimbia kama problème. Il faut affronter les problèmes. Amen. Il faut affronter. Ima corona hapa, hakuna mtu anaweza kukimbia. Hakuna mtu anaweza kukimbia. Ukimbia kwa tena tena inaenda wapi? Inaenda kudunia mzima. Inafunga na kanisa. Amen, amen. Donc il ne faut pas avoir l'habitude de fouiller des problèmes, mais il faut avoir l'habitude d'affronter, parce que tu peux fouiller des problèmes, alors Dieu il est dedans. Mungu unakimbia baraka yako. Ndio kuna watu wengine abavivre mabaraka parce que beko na habitude ya kukimbia. Beko na habitude ya kuacha banakimbia, ah, mimi sipendake vya hivi. Bien aimé, il faut affronter. Peter anaanza kusumbulia na Yesu. Anaanza kusumbulia. Si c'est toi ordonne que j'arrive vers toi. Kama ni wewe, ruhusu nikuye kwako.
Amen.
Yesu sema, okay, kuya. Kuya. Vous savez que un jour Peter alikuwa analoba samaki. Yesu anamwambia se, ah, j'étais là. Peter anamwambia se, mie nililoba usiku mzima sikupate samaki. Mais c'est ta parole, je vais faire quoi? Peter anasema c'est comme d'habitude, kama ni yeye. D'habitude, il m'ordonne, moi je vais faire. Alors, ça vient ni yeye, mimi namvumbulaka kwa kitu fulani. Kama anasema, ni mtu anasemaka mara moja. Ni mtu anasemaka. Kumbe kama ni yeye, hata niordonne ni kwa uniambie ni kwa pale.
Amen.
Parce que Pierre anaaminia parole yake. Pierre anaaminia papa parole yake, asema c'est ta parole, je vais marcher. Ça vile ni yeye anasema. Bien aimé, mimi naaminiaka parole ya Mungu.
Amen.
Mimi naaminiaka kusema kwa Mungu. Kama Mungu anasema, anasemaka.
Amen.
Kama anasema, anataka kusema anakuwa kutenda.
Yes.
Ana saba papa, ana saba baba yetu. Amen. Baba yetu anaweza kusema leo, kesho anachange.
Amen.
Na Mungu akisema anabakia masemo yake. Kama Mungu asema kwa maisha yako, bakia uchunge masemo ya Mungu inatimilika.
Amen.
La parole de Dieu ça inakalaka accomplir. Mais là Peter anaanza kutembea. Bien aimé, mkufanya différence yetu, pour être différent, kuko vitu vile tunapasha na shi kwanza kutumikia hapo mu maisha yetu personnel. Lorsque Peter anaanza kutoka, anaanza kwenda, macho yake ilikuwa kwa Yesu. Na lorsque les yeux étaient vers Jésus, Peter marchait, Pierre marchait. Alikuwa anatembea, eko nenda. Mais lorsque Peter lui-même, Peter, lorsqu'il a constaté le vent était fort, c'est Peter qui a constaté. Or Jésus était déjà pas, Yesu alikuwa pa mai. Mais c'est Peter qui a constaté. Alors constaté ce pepo ya mingi, pas constater le vent qui iko mingi, ndio pale anaanza kuingia. Kama unafanya démarche na Mungu, apprendre kumwangalia Mungu malgré vitu vitakuwa pembeni.
Yes.
Apprendre kubeba macho yako bakia na mwangalia Mungu, parce que kama mwangalia Mungu, kama unatosha macho kuko Mungu, tu auras des découragements. Kutakuwa na madécouragement kwa maisha yako. Ndio pale ba mingi bafikaki kufika kwa bouture, kufika na kumwisho. Parce que banakaka wanaanza kutembea, eko na tendance kuangalia kote. Kama unaangalia kumpembeni yako, tu vas constater madécouragement, utaconstater vitu vya mingi vile vitakuferi kukuangusha. Na wakati Peter aliangalia mpepo inakuwa mingi, ndio pale alikuwa découragé, ndio pale imani ilishuka, anaanza kuingia. Sasa pale anaanza kuingia, alimulia tena Yesu asema, "Unibambe." Yesu alimubamba, anamurelevea ashingie mai. Donc tu apprendre kuangalia Yesu pour parler autrement. Nous devons apprendre à regarder Jésus pour avoir le langage personnel. Mungu wetu ashikalake Mungu wetu kama anasema anasemaka. Na shie Mungu kama anakwambia anatendaka. Alors utakwambia sema beba macho yako malgré situation wiko angaanza kumwangalia Mungu.
Amen.
Na il ne faut pas avoir ma opinion ya watu, kwa na opinion yako personnelle. Kile Mungu atakwambia ndio utafanya.
Yes.
Bien aimé, il moment il y a même des fausses prophètes. Muma moment ya matribulation unakuwa na baprofeti bengine bale ba souvenez-vous ile Bible inasema. Ase kutakuwa na baprofeti ba bongo. On a vu des problèmes ici. On a vu des problèmes ba prophètes ba bongo beko nasema. Bien aimé, kama kuna langage personnel, tu connais vile Mungu anafanyaka. Bien aimé, utaweza kujua ke huyu ni Mungu, huyu ana Mungu.
Yes.
Na utaweza kubakia mu décision yako parce que unajua langage ya Mungu. Alors takuapprendre, takuonyesha sema ukuye mtu wa vile wakona autrement. Kama tu viens parler fantôme, toi parle de Jésus. Kama tu viens parler de la mort, toi parle de la vie. Parce que nous avons la vie en Jésus-Christ.
Amen.
Quand les gens parlent de n'importe quoi, toi parle de la gloire de Dieu. Et nous sommes ici pour parler de la gloire de Dieu.
Amen. Yes.
Notre Dieu, our God is powerful. Our God is strong.
Yes.
Amen. Mungu wetu ni Mungu wa nguvu.
Yes.
Kama watu wanasema vitu vingine, wewe sema vya Mungu. Apprendre kusema kile Mungu anasema kwa maisha yako. Ndio kile kilimfikia Peter. Amen. Na wewe kama unapita masituation ya mingi, unapita maproblème ya mingi kwa maisha yako, kuya na langage.
Amen.
Mie Emmanuel nitakuonesha vérité, shingi yake ma opinion, opinion, opinion. Unakuwa na opinion kuna c'est gloire à Dieu, Mungu akubariki. Je dois aussi prier parce que notre Dieu parle. Mungu ana huko wewe unakuwa uniambia uko mtoto wa Mungu. Moi aussi je suis un enfant de Dieu.
Amen.
Mungu asiwezi kuongea na wewe, anaweza kuongea na wewe. Na mimi nitamuomba autrement, il va parler autrement. Pour que nielewe Mungu anasema nini kwa maisha yako. Takulamukia Mungu akubariki bien, mais je dois rester quelque part en train de chercher la face de Dieu. Dieu, je suis là, je suis ton enfant. Dieu, nilipata alliance ya kuongea na wewe. Jésus Christ, Biblia inasema à tous ceux qui ont cru, à ceux qui croient à son nom, il leur a donné le pouvoir de devenir les enfants de Dieu. Donc wakati tulimwamini Yesu tulikuwa watoto wa Mungu, na Mungu wakati uko na watoto, unaongea na watoto wote mnyumba, ongea na mtoto moya. Tu dois apprendre à parler à watoto wako wote. Na Mungu anaongea na shi wote. Oui, bien sûr, Dieu parle à ses prophètes. Ba prophètes basema, mais il y a aussi, mwita de la fin, il y a aussi des prophètes, fausses prophètes, ben tuleta vitu bila vikibi jina la Mungu. Avoir un langage personnel avec ton Dieu. Mungu hii wakati anatafuta kuressusciter génération ile itaona autrement, ile itakuwa na boka, ile itakuwa na imani, njoo ya kukombanisha, njoo ya kurudisha utukufu wa Mungu wakati ya mwisho.
Amen.
Tapenda ujiretrouve mbale bantu. Tapenda ujiretrouve mbale bantu bashoboka. Même des caractères mbale bantu itakuya abatakuwa na boka.
Kama banafunga milango ya kanisa, asa kuna kuomba bale bantu mwi wakati bale Mungu ataressusciter, bataanza kwenda kuona ba president banaambia se fungula makanisa, nous devons adorer notre Dieu. Kama corona inakuya, nous on va changer cette situation, nous on va prier na ile corona itanguka. Ni watu watakuwa na boka. Tukua mwile generation ile Mungu atafanya kuressusciter, ile ta faire face kuima vitu vitakuwa kumwisho wa dunia. Na il faut qu'on a autrement, il faut kwa mtu akona vitu kwa chana. Kwa mwile generation Mungu atakufanya kuona kwako kutachana kuona kwa watu wengine. Amen. Mungu akubariki. Tabela kukuombea, tabela kuomba kiloko na kukuacha tena mikono ya Mungu. Bwana, tunabariki jina lako. Mungu, tunasema asante kwa hii mama uliweza kutukabila tena Bwana. Tunakushukuru Yehova, tunaacha hii maparoli ya leo mikono yako. Fashi yote itanguka, acha yache maefe, iuzale matunda Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ma mauvaise compréhension yote ya shetani ishifaire partir Bwana mwi message. Acha Bwana yende Bwana na puissance yako, fasi yote tafika Bwana, wote ataipokea Bwana, ipate kuacha FM maisha yake. Sifa na heshima ikurudilie. Mchezo tunaomba hivi. Amen. Mungu awabariki.